Meli kubwa iliyokuwa imekwama katika mfereji wa Suez tangu Jumanne wiki iliyopita imefanikiwa kuelea tena majini. Video iliyotumwa kwenye mtandao wa kijamii siku ya Jumatatu ilionyesha hali hiyo. Meli hiyo imeonekana ikielea kwenye kingo za mfereji na kufungua njia. Kampuni ya huduma za majini ya Inchcape pia imeripoti kuwa meli hiyo imefanikiwa kuanza kuelea tena. Kufanikiwa kuelea tena kwa meli hiyo kumetokana na juhudi nyingi zilizojumuisha meli zingine na mashine za kuchimba bahari. Mfereji wa Suez ambao unapita Misri ni moja ya njia yenye shughuli nyingi za kibiashara. Kukwama kwa meli hiyo kulisababisha meli zingine kufuata njia nyingine ndefu Afrika baada ya siku kadhaa za juhudi za kuondoa meli hiyo kukwama. Jumapili maafisa walianza kuondoa kontena karibu 20,000 zilizokuwa ndani ya meli hiyo ili kupunguza mizigo. Awali wataalamu walizungumza na shirika la habari la BBC na kusema operesheni ya kuhakikisha meli inaelea tena ingejumuisha vifaa maalum ikiwemo kreni ambayo ingehitajika kujinyoosha zaidi ya mita 60 na hilo lingechukua wiki kadhaa. Meli hiyo yenye urefu wa mita 400 iliyokuwa na uzito wa tani 200,000 ilikwama Jumanne asubuhi kwa sababu ya mawimbi makali na dhoruba iliyoathiri uonekanaji. Kampuni zenye utaalamu wa kushughulikia hilo zilitafutwa ili kusaidia meli hiyo kuelea tena. Takriban asilimia 12 ya biashara duniani zinazotumia njia ya meli hutumia mfereji wa Suez ambao unaunganisha bahari ya Mediterranean hadi bahari ya Sham na ndiyo yenye njia fupi zaidi kati ya Asia na Ulaya. Njia nyingine inayopita Afrika inaweza kuchukua wiki mbili zaidi. Awali boti za kuvuta na wachimbaji walifanya kazi ya kuisaidia meli kubwa ya kontena kuelea tena majini baada ya meli hiyo kuziba mfereji wa Suez nchini Misri. Baada ya meli hiyo kuziba mfereji wa maji wa Suez nchini Misri, moja wapo ya njia zenye shughuli za kibiashara ulimwenguni. Misri ilisema kuwa imefungua njia ya zamani kugeuza mkondo wa meli zingine ili kuzuia msongamano wa majini, huku baadhi ya meli zikikosa njia ya kupita. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.